Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Salimia ndugu yako,
Greet your neighbor.
mwambie Yesu anakupenda.
Tell them Jesus loves you.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise the Lord.
Mwambie tena Yesu anakupenda.
Tell them Jesus loves you.
Haleluya.
Amen.
Tunabariki mbingu kwa kutupatia neema na nafasi kubwa kusimama mbele yenu,
We bless the heavens for giving us the opportunity to stand before you,
maana hii ni privilege kabisa.
for it is truly a privilege.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Najua Jumajana tulijifunza kuhusu kushukuru Mungu
Last week we spoke about gratitude
na tukaagana kwamba leo tutakwenda kutoa shukurani zetu kwa Mungu kwa maneno ya vinywa vyetu.
and said today we'll give our testimonies to God and our gratitude.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana kufika katika mwaka mpya sio jambo rahisi mpendwa.
Because coming to the new year is not a simple thing,
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
but it's a thing to thank God for.
Kuna wengi ambao tunawajua,
Many people whom we know
wengi wametoweka,
have perished,
lakini sisi bado tuko wazima.
but we are still alive.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu.
We have every reason to thank God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo bila kuponda muda, tutakwenda kusimama, maana neno litakuwa fupi tu sana.
Therefore, without wasting time, let us stand, for our word will be very brief.
Tutakwenda kusimama tuangalie kikisa ambao kinasemwa hapa
Let us stand and look at what the Bible says
katika kitabu cha Luka 17,
from the book of Luke chapter 17, verse 11 to 19.
11 hadi 19. Hebu naomba tusimame sote tusome neno la Mungu.
Let us all stand for the reading of the word.
Kanisa, kutii bora kuliko dhabihu.
The church, obedience is better than sacrifice.
Tunaomba kusimama sote.
Let us stand.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu.
Our God is the God of order.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tutakwenda kusoma neno la Mungu sote. Ninaomba kwenye media watutilie neno hili huko.
We'll read the word of God.
Tutalisoma sote.
Let us read.
Tutakuwa nalifuatilia huko, nasoma na wewe. Nitasoma katika jina kuu la Yesu Kristo.
I'll read in the name of Jesus.
Luka 17,
Luke 17, 11 to 19.
11, 19. Maandiko yanasema, Yesu alipokuwa safarini kuelekea Yerusalemu, alipitia katikati ya Samaria na Galilaya.
Scriptures say,
Alipofika karibu na kijiji fulani, alikutana na watu 10 waliokuwa na ukoma. Walisimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Yesu Mwalimu, utuonee huruma. Yesu alipowaona, aliwaambia waende wakajioneshe kwa kuhani. Walipokuwa njiani, waliponywa wote. Mmoja wao alipogundua amepona, alirudi akimtukuza Mungu kwa sauti kubwa, akaanguka miguuni pa Yesu akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akauliza, Je, hawakuponywa watu 10? Wale wengine 9 wako wapi? Hakuna hata mmoja aliyerudi kumpa Mungu utukufu, isipokuwa huyu mgeni. Kisha Yesu akamwambia Msamaria, uende zako, imani yako imekuokoa. Hilo ndilo neno la Bwana.
that is the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaona kisa hiki ambacho mtumishi wa Mungu Luka
We see in this book that the servant of God, Luke,
anakwenda kuelezea mahali hapa.
the story that he's telling here,
Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord.
Na sote tunatambua kwamba Luka Bwana alimuita na alikuwa na kazi ya udaktari.
We know that God called Luke when he was a doctor.
Lakini Bwana akamuita na akakuwa mwandishi mzuri kabisa wa Injili.
The Lord called him and he became a great writer of the gospel.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kujifunza siku ya leo,
We'll learn today
jaza nafsi yako na shukurani.
the theme that says to fill your soul with gratitude.
Jaza nafsi yako na shukurani.
Fill your soul with gratitude.
Siku zote hizi tulikuwa tunajifunza kuhusu nafsi.
All these days we were learning about the soul.
Kwa hiyo kitu nafsi sio kitu kigeni kwetu.
So the soul is not foreign to us.
Ni kitu ambacho tunakielewa zaidi sana.
It's something that we've come to understand tremendously.
Na katika Kiswahili kingine wanaita moyo.
In other words, they call the heart.
Na katika maisha ya mtu kuitwa mtu,
And in your life to be called a person,
anakuwa na roho, nafsi na mwili.
there is the soul, the body, and the spirit.
Na katika hii nafsi ndiyo kunatokaka maamuzi.
And in the soul, this is where decision-making comes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Katika nafsi ndiyo kunatoka ule utashi.
Within the soul is where comes the,
Bwana Yesu asifiwe.
amen,
Utashi ni ile hisia, kujihisi, kuchagua.
the emotions and feelings, to feel, to choose.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuangalia katika somo hili.
We look in this teaching.
Hapa tunaona ni mambo makubwa ambayo Yesu aliyafanya hapa.
Here we see the wonderful things Jesus did.
Tutakwenda kuyaona Yesu alitamka mambo matatu muhimu ambayo katika neno hili tunasoma hapa.
Jesus spoke three very important words in this passage.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jaza nafsi yako na shukurani.
Fill your soul with gratitude.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu naomba kwanza tusimame, tusimame tuimbe. Simama kwanza mahali.
Please let us stand.
Simama. Atawale, atawale, Masia Yesu, atawale, atawale.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Yeah. Yeah, yeah, yeah. Oh, atawale, Yesu atawale, Masia Yesu atawale maisha.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Tawale, tawale, oh. Oh, atawale mama, atawale sote, Masia Yesu atawale maisha.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Tawale, tawale, oh. Atawale, Yesu atawale, Masia Yesu atawale maisha.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Tawale, tawale, oh. Atawale vijana wote, atawale sote, Masia Yesu atawale maisha.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Tawale, tawale, oh. Atawale Yesu, atawale Bwana, Masia Yesu atawale.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Tawale, tawale, yeah. Atawale sote, atawale nafsi, Masia Yesu atawale maisha.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Yeah. Yo, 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 yo. Oh, Atawale Atawale, iye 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 iye.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
E utawala wako e Bwana wadumu hata milele, utawala wako
Utawala wako e Bwana wadumu hata milele.
haleluya, ye utawala wako,
Utawala wako e Bwana wadumu hata milele.
utawala wa Yesu e. Yesu utawala wako,
Utawala wako e Bwana wadumu hata milele.
utawala wako e. Utawala, utawala wako,
Utawala wako e Bwana wadumu hata milele.
utawala wa Yesu. Baba, utawala wako,
Utawala wako e Bwana wadumu hata milele.
ye utawala wako e. Yesu, utawala wako, oh, utawala wako e, milele.
Utawala wako e Bwana wadumu hata milele.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hebu tulia sasa, mshangilie Jehova.
Amen.
Haleluya! Mungu akubariki sana. Yesu yuko mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Sasa tuikae kwa ukimya, maana Mungu wetu yuko mahali hapa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tunaona kisa hiki katika kitabu cha Luka.
We see this in Luke.
Luka 17,
In Luke 17,
11 hadi 19.
11 to 19.
Habari ya watu wa ukoma wenye wa ukoma 10.
The story of the men with leprosy.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Tunakwenda kuona katika kisa hiki kuna mambo matatu makubwa ambayo Yesu alitumia katika kisa hiki.
We see that in this passage, there are three important words Jesus used.
Yesu alipokutana na wenye ukoma,
When Jesus met those with leprosy,
kwanza wenye ukoma walikuwa mbali,
first of all, they were far.
walikuwa wanafichwa mbali kwa sababu ya tatizo lao la ukoma.
They stood at a distance because of their issue of leprosy.
Hiyo ilikuwa ni desturi ya Wayahudi.
That was the history of the Jews.
Mtu akiwa na ukoma alikuwa ametengwa mbali.
If one had leprosy, they were separated far.
Hakuna mtu alikuwa anamsogelea mwenye ukoma.
No one would go near them.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Hata sisi wakati tulikomea hapa katika vita, kuna mahali nilifika.
Even us, when we grew up in war, there was a place I passed.
Hiyo mahali nafikiri kuna wamoja wanaweza kujua hiyo mahali.
I believe others are familiar with this place.
Katika mji wa Fizi kuna mugini ambao unaitwa Eboyo.
It was in Fizi. There is a certain land called Eboyo.
Amen. Ile fasi inakuwa inatengwa juu ya watu wenye ukoma.
And this place is separated for those who have leprosy.
Yaani mahali pale ni watu wenye ukoma wanakatika vidole tu.
This is the place for those who had leprosy, and others who had lost their legs, and others who had lost their lips.
Wengine wanakatika miguu, wengine wanakatika midomo. Haleluya.
Amen.
Wanajengewa mji pale kwa sababu wametengwa kwa sababu ya tatizo lao.
They had a land there. They were separated because of their issues.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu naye alipokuwa anapita zake, anatoka kijiji kingine na kwenda Samaria.
Jesus, as he was passing, coming from Galilee, going to Samaria and Galilee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alipofika njiani, wale watu 10 wenye ukoma walikuwa wametengwa, wakapaza sauti.
When he was on the road, the 10 men with leprosy, they stood at a distance and lifted their voice and said, Master, have mercy on us.
Wakasema, Mwalimu, tuonee huruma. Yesu akawaambia, jambo ya kwanza aliwaambia katika kisa hiki, akawaambia, nendeni mkajioneshe kwa kuhani.
And Jesus said, the first thing he said to them, he said, go and show yourselves to the priest.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini ajabu ni kwamba walipokuwa njiani wote wakapona, kwa sababu walitii wote, wakashika safari kwenda kwa kuhani.
But the wonder is, as they were on the road, all of them were healed because they all obeyed. And they went on the road to meet the priest.
Na katika sheria ya Musa, kuhani ndiye alikuwa anakagua yule mtu ambaye alikuwa na ukoma, akishapona
And in the law of Moses, a priest was one who would cleanse the one with leprosy.
After being cleansed,
lazima aende akaguliwe na kuhani, afanyiwe check up.
they must go to the priest and to do a follow-up.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kisha akishafanyiwa, kisha kaguliwa,
And after meeting with the priest,
apate kuambiwa kwamba umewekwa huru.
they'll be told that they're fully cleansed and free.
Ndipo Yesu akawaambia, nendeni mkajioneshe kwa kuhani.
That's when Jesus said to them, go and show yourselves to the priest.
Kwa siku ya leo tunasema kuhani ni mchungaji.
And today we say the priest is the pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Kisa cha pili,
And the second word he said,
Yesu akawaambia,
Jesus told them,
maana walipokuwa njiani wakajikuta kwamba wamekwisha kupona.
because on the road they found that they were already healed.
Wale kenda wamoja wakasema, ni haki yetu kuponywa.
The other nine said, it is our right to be healed.
Sisi basi tulimwambia atuponye.
We told him to heal us.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Angikatala, wakaona ni haki yao,
If he refused, he would have refused, but they saw that it was their right to be healed.
wakajibakilia chini.
And they stayed behind.
Lakini huyu mmoja akasema,
But one of them said, no,
nilikuwa ninatengwa mbali, watu walikuwa wananitenga, hakuna mtu amenisogelea, lakini huyo ambaye nilikutana naye ndiyo ambaye anayeniponya.
I was castrated far. People separated me. No one came near me. But this man that I met is the one that healed me.
Akarudia mbio, akaanguka miguuni pa Yesu.
So he went back. He returned and fell on the feet of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaanguka miguuni pa Yesu, akamwambia, Mwalimu, mimi sikustahili.
He fell at the feet of Jesus and said, Master, I was not worthy.
Uliponiambia lile neno nikalitii, naona ukoma wangu umeisha.
When you told me that word, I obeyed. And now my leprosy has been cleansed.
Nilikuwa mgonjwa, sasa niko mzima.
I was sick and now I'm alive.
Nilikuwa na njaa, sasa mimi ninashiba.
I was hungry and I am well fed.
Nilikuwa kipofu, lakini nimeona.
I was blind, but now I see.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nilikuwa ninakataliwa, lakini leo nimekumbatiwa.
I was rejected, but now I'm embraced.
Nilikuwa ninashushwa chini matopeni, lakini sasa Mungu ameniinua.
I was down on the dust, but God, you exalted me.
Akakuya miguuni pa Yesu, akaanguka kifudifudi.
So he fell on the feet of Jesus.
Yesu akauliza, Bwana Yesu asifiwe.
And Jesus asked, praise the Lord.
Akauliza swali la kibinadamu kabisa.
He asked a very human question,
Je, hamkutakaswa watu 10?
saying, weren't there 9 of you that were cleansed?
Ilikuwa ni mshangao mkubwa kwa Yesu.
Amen.
Hamkutakaswa watu 10?
He said, were not 10 cleansed?
Je, hawa wengine 9 wako wapi?
Where are the other 9?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini yule mtu mmoja akasema,
But the one said,
Bwana, ninarudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila kwangu mimi ninajua umenitendea. Haleluya.
Amen.
Akasema wale wengine siwajui, lakini mimi najua tu nilikuwa ukoo na ukoma, lakini nimepona.
He said, I don't know about the other 9. All I know is that I was sick and now I'm healed.
Jambo ya tatu Yesu akasema,
And thirdly, Jesus said,
kwa sababu Yesu alishangazwa na kitendo hicho.
because Jesus was amazed by this,
Hata wewe unaweza kushangaa kwa watu 10 uliowatendea mema, lakini kuna kuja tu mtu mmoja.
even you can be amazed. Amongst 10 people that you did good things for, but only one person returns.
Yesu akasema, basi
Jesus said,
imani yako
your faith
imekuokoa.
has saved you.
Haleluya.
Amen.
Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo
Therefore,
tutakwenda kuangalia vitu vitatu vitakwenda kutusaidia katika somo hili.
we'll look at 3 things that will help us in this teaching.
Jaza nafsi yako na shukurani.
Fill your soul with gratitude.
Najua kama sisi wa Kristo tuna vitu vingi ambapo tunaombwa kuvifanya.
I know as believers, we have many things that we must do.
Tunaambiwa tusome neno, tunaambiwa tuombe, tunaambiwa tutoe sadaka, tunaambiwa vitu vingi.
We are told to read the word. We're told to pray. We're told to give offerings. And we're told to do many things.
Lakini pamoja na mambo yote hayo, Mungu anataka katika mwaka huu tujaze nafsi zetu na shukurani.
But along with God wants us in this year to fill our souls with gratitude.
Maana tukijaza nafsi za shukurani tutajua kuomba Mungu.
Because if we fill our souls with gratitude, we will know how to pray to God.
Tukijaza nafsi zetu na shukurani tutajua kuwapenda watu.
If we fill our souls with gratitude, we'll know to love people.
Tukijaza nafsi zetu na shukurani tutakumbuka mahali Mungu ametutoa na tutakwenda kumsifu yeye Mungu.
If we fill our souls with gratitude, we'll remember where God brought us and we'll praise him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kitu cha kwanza tunakwenda kuona kwamba hatua ile ambayo yule mtu alifanya
The first thing we see is the step that this person took
kwenda kuanguka miguuni pa Yesu,
to fall at the feet of Jesus.
alienda kujisogeza karibu na Mungu.
He went and drew near God.
Ina maana pointi yetu ya kwanza, shukurani inasogeza mtu karibu na Mungu.
It means that our message is gratitude draws you near God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana Yesu alimuuliza,
Because Jesus asked him,
katika watu 10 mmoja tu amerudi kusema asante.
amongst the 10, only one returned to say thank you.
Ni kitu kilimshangaza Yesu.
It was an amazing thing to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa nini mtu huyu alirudi?
Why this one person returned?
Kwa sababu alitambua chanzo cha baraka chake ni Yesu Kristo.
Because he recognized the source of his blessing, which was Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Alitambua chanzo ya baraka ni Mungu.
He knew that the source of his blessing was Jesus.
Alitambua hii siyo haki yangu, mimi sikustahili.
He knew that he was not worthy, that it wasn't his right.
Nilikuwa natengwa, nilikuwa mwenye dhambi, lakini nimefanywa kuwa mwana, nimewekwa kuwa huru.
He was separated. He was a sinner, but has been made a son, has been made free.
Haleluya!
Amen.
Shukurani inakusogeza karibu na Mungu.
Gratitude draws you near God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo jaza moyo wako na shukurani.
Therefore, fill your heart with gratitude.
Haleluya.
Amen.
Alitambua baraka chanzo ni kwa Mungu.
He recognized the source of his blessing was God.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Shukurani ni chanzo ya kuishi katika uwepo wa Mungu.
Gratitude is the beginning of living in the presence of God.
Neno asante, mpendwa,
A simple word like thank you, carries love.
linabeba upendo, linabeba uaminifu, linabeba na baraka.
It carries faithfulness. And it carries blessings.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Neno tu asante linabeba upendo, linabeba uaminifu, linabeba na baraka.
Just the term thank you carries love. It carries faithfulness and blessings.
Katika tu asante, ukisema tu asante kwa mtu na asante nayo toka ndani, lazima huyo mtu atamke jambo lingine, na lile jambo linakuyaka na nguvu ya uweza wa Mungu ya kufungua maisha yako.
Just in thank you, when you're able to say thank you to someone, and a thank you that comes from the heart, that person must speak a word over you. And that word carries the power of God to deliver your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Neno asante linakaribisha mtu karibu na Mungu, linajenga uhusiano wetu na Kristo.
Just the word thank you. It draws you near God. It builds our relationship with Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na katika asante kuna kuwa na msamaha pia.
And in thank you, there is also forgiveness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
So kwa maana kitabu cha Yakobo 4:8 nasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
That is why James 4:8 says, draw near God and he will draw near you.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tunaposema asante tunamkaribia Mungu, maana katika asante tunabeba upendo.
When we say thank you, we are drawing ourselves to God. For in thank you, we carry love.
Nuwezi kumpenda Mungu usiyependa uliye karibu naye.
You cannot love God and yet fail to love the one who's near you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana Mungu ni upendo, linabeba uaminifu, linabeba na baraka.
Because God is love. It carries faithfulness. It carries blessings.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Alianguka miguuni pa Yesu.
He fell at the feet of Jesus.
Ili kuanguka miguuni kwa Yesu haikuwa jambo la kawaida.
That falling at the feet of Jesus was not just a simple thing,
Alirarua mavazi yake ya ndani, akaonesha unyenyekevu mkubwa, na Yesu akamwambia, nenda umeokolewa.
but he took his clothes, inner clothes, and showed great humility. And Jesus said, "Go, you have been saved."
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ina maana wengine waliponywa mihili tu, lakini yeye huyu aliyerudi aliponywa nafsi, aliponywa roho, akaponywa na mwili wake.
It means many were healed physically, but the one that returned was also healed spiritually. His soul and heart was healed, and his body was healed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wale tisa waliponywa tu ni mwili, maana walikuwa watu wa miujiza, wanataka tu miujiza, wanataka tu mikate.
But the other 9 were just healed physically because there were people moved by miracles, only wanting miracles, only wanting bread.
Lakini huyu mmoja alienda mpaka kwa Yesu, akaanguka kwenye miguu yake, akaponywa roho, nafsi na mwili.
But this one went to Jesus and fell at his feet and was healed of his heart, his soul, and his spirit, his body.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tunaangalia pointi yetu ya pili, inasema kwamba shukurani inafufua moyo unaovunjika.
We look at our second point. It says gratitude revives a broken heart.
Shukurani inafufua moyo unayovunjika.
Gratitude revives a broken heart.
Yesu
Jesus said,
akamwambia yule mtu mmoja, ondoka nenda zako, imani yako imekuokoa.
he said to the one man, he says, "Rise and go. Your faith has saved you."
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sikiliza mpendwa,
Listen, beloved.
ukiangalia huyu mtu mmoja,
When you look at this one man,
kama gisi ninakwambia kwamba aliponywa nafsi, akaponywa roho, akaponywa na mwili kwa sababu ya asante.
as I've told you, he was healed of his body, his spirit. Amen. Because of his gratitude.
Lakini sikiliza kwamba watu wengi wanakuwa na hali za kulaumu.
But listen, many people
Ina maana wanamzoea Mungu.
like to complain. They're so used to God.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Wanamzoea Mungu.
They become familiar with God.
Yaani wanamzoea Mungu kama babu yao.
They get so familiar with God as if he's their grandparent.
Bwana Yesu aturumie.
May God have mercy.
Mungu anapowatendea,
When God answers and heals you, they continue to complain.
wao wanalalamika tu. Ndio hawa watu tisa.
These are the 9 people.
Sasa ombi langu kwa Mungu, tusikuwe kama wale watu tisa kanisa.
But my prayer to God is for us to not be like the 9 other men, but to be like the one man
Tukue kama yule mtu mmoja ambaye alirudi kusema asante.
who returned to show gratitude.
Akaponywa nafsi, akaponywa mwili na roho yake.
He was healed of his soul and also his body.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Watu wengi wapendwa
Many people, beloved,
wanafikiria kwamba hii pumzi tunayo ni ya kwao.
they think that the breath we have belongs to them.
Ni neno ngumu, lakini naomba kuliongea. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Alikuwa mgonjwa akaponywa.
They were sick. They were healed.
Hata kama haujaponywa vizuri,
Even if you're not healed, fully healed,
shukuru kwa kila jambo.
thank God through everything.
Hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu.
This is the will of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna wengine wanameza dawa.
There are others who take medicine.
Mganga anampatia dawa 3, 4, 5.
The doctor gives you 3 or 4 things to take.
Lakini leo alienda hospitali wakamwambia kwamba anapunguza dawa.
And today they told you that they reduced the dose.
Shukuru Mungu.
Give gratitude to God.
Haleluya.
Amen.
Ni kweli haujapona vizuri.
Truly, you have not fully healed.
Ni kweli kile kitu ambao ulikihitaji haujakipata vizuri.
Truly, what you desire, you haven't fully received it.
Ni kweli ulihitaji Mungu akupatie mchumba dada.
Truly, you prayed for a fiancé,
Ni kweli uliomba Mungu hajakupa.
and God has not granted you that.
Lakini ninaomba mshukuru Mungu.
But you must show gratitude to God.
Ni kweli ulipoteza pesa, wengine wakapoteza na LCC pesa, wako hapa.
Truly, you lost money, and others who lost money.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Ni kweli uliibiwa pesa, lakini bado haujakufa.
Truly, you lost a lot of money, but you have not Debt.
Haujafukuzwa munyumba, haujashindwa kulipa bile.
You have not been kicked out of your house. You have not failed to pay your bills.
Lazima mshukuru Mungu.
You must give gratitude to God.
Lazima mshukuru Mungu.
You must give gratitude to God.
Lazima mshukuru Mungu.
You must give gratitude to God.
Lazima mshukuru Mungu.
You must give gratitude to God.
Lazima mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni Mungu wa kushukuriwa, hata kwa vibaya, hata kwa vizuri, lazima tumshukuru Mungu.
God is the God to whom we must be grateful to, even in bad things, even with good things. We must give gratitude to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usilete makasiriko, usinungunikie watu, zile tabia za kunungunika nungunika bila sababu.
Don't bring anger. Don't be angry at people. That habit of always being angry for no reason.
Hii mwaka jaza nafsi yako na shukurani.
This year, fill your soul with gratitude.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha kunungunikia nungunikia watu, kusema watu wamefanya, watu walisababisha.
Stop being angry at people, saying people have done this, people caused this.
Hii si wakati ya kunungunikia mtu, ni wakati wa kujaza nafsi yako na shukurani.
This is not time to be angry. It's time to fill your soul with gratitude.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na sufuria tatu, lakini hii sufuria moja imetoboka, hii ingine imetoboka, lakini kwa hii moja tu Mungu ninapiga maji ya kunywa.
I had 3 bowls, but one of them is gone bad. But with the one I have, God,
Kwa hii moja ninachemsha maji, kwa hii moja ninapiga chakula, kwa hii moja tena igeuza kuwa sahani.
with one I can boil water. With one I can cook food. And with one it turns into a plate.
Mungu, hii ninakushukuru nayo, kwa sababu najua hii uliyenipatia hivi vingine hivi ukavichukua, na hiki nacho utaniongezea zaidi.
And Father, with this one thing I give gratitude, because I know this very thing you gave me, and you took the other stuff. This one thing you will also increase.
Baba, nakuja kusema tu asante, na asante yangu ni kukutumikia.
So Father, I come to say thank you. And my gratitude is to serve you.
Asante yangu nakuja na moyo wa ibada kanisani.
My gratitude is a heart of worship.
Asante yangu nakuja bila sababu, nakuja kwa Yesu.
And my gratitude, I come to Jesus.
Nasema mimi muniache niende kwa Yesu.
And I said, leave me and let me go to Jesus.
Naanguka miguuni kwa Yesu na kusema, Baba, uliniumba nikuabudu, uliniumba nikutukuze, uliniumba nikupende Bwana, maana ulinipenda mwanzo.
I fall on the feet of Jesus and say, Father, you made me to worship you. You made me to worship you. You made me to love you. Because you loved me first.
Nakuja na moyo wa shukurani.
I come with a heart of gratitude.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unapofanya hatua kama hiyo, moyo wako umefufuka.
When you take a step like this, your heart is revived.
Hata kama ulikuwa na hasira ya je, hasira zinatoka kwa sababu moyo unaujaza na shukurani.
Even if you had great anger, the anger vanishes because the heart is full of gratitude.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na ukijawa na shukurani, utaamua kitu kizuri, utaamua vitu vyema, kwa sababu kwenye moyo kuna shukurani.
And when you're full of gratitude, you will make good decisions. You will make good decisions because in your heart there is gratitude.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru hata kwa madogo, mshukuru hata kwa makubwa.
Give thanks even for the little. Give thanks even for the great.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapana kumzoea Mungu.
Don't get so familiar with God.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord.
Kuna wakati mmoja nilikuwa
There was a time I
nafikiria watu gisi wanakuja kumwacha Mungu, wanakosa moyo wa shukurani hapa ambapo tulipo.
thought about how people leave God and lack the heart of gratitude.
Nikamwambia mchungaji Salomo, nikamwambia unajua, kumbe watu walikuwa wanamwabudu Mungu nyumbani, walikuwa wanajaa makanisani Afrika kwa sababu walikuwa wa maskini.
And I told Pastor Solomon, and I said, people who were praising God back home, they filled the churches in Africa because of poverty.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu aturumie sana.
May the Lord have mercy.
Kumbe watu walienda kanisani juu wakuje Bulaya.
So people went to church so they can come to the U.S.
Kumbe watu walimtafuta Mungu, waliimba vijana kanisani, walikuwa wanajaa makwaya maelfu kwa sababu walikuwa wanataka waende Bulaya.
The churches were filled and people sang for God because people wanted to come to the U.S.
Lakini leo wanaenda Bulaya, wanakuwa wanagusa cheki, wanaacha, wanafikiri kwamba ni haki yao.
But now they're in America and they've touched the check and stopped because they think that this is their right.
Na baba yetu naye anasimama Donald Trump.
And our Father Donald Trump stands.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mjue kuna Mungu anakuwa anaruhusu kitu kwa sababu ya kutengeneza akili, vichwa vya watu vitengemane.
No, there is a God that allows things in order to fix the minds of people.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unaweza kusema kwa nini huyu president iko hivi? Ni Mungu amemuweka, ana sababu ya kumweka vile.
You can say, why is this president like this? It's God who has a reason and purpose of putting him there.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Nikasema kumbe sisi wa Watu wa Afrika hatukukuwa tunampenda Mungu kumbe.
And I said, truly, many of us didn't really love God.
Hatukukuwa na wokovu kumbe.
We didn't have salvation.
Wokovu yetu ilikuwa kwa sababu ya njala.
Our salvation was because of hunger.
Nakosa mahali nitachuma matembele niache nende nikimbilie kanisani.
You didn't have a place to go, so you went to church.
Nakosa mahali nitakopesha bunga, acha nini nishinde tu mafungo kwa sababu sina kenye nitakula.
You didn't have anyone to borrow food, so you went to prayers because you didn't have food.
Bwana aturumie.
May God show us mercy.
Jaza nafsi yako na shukurani.
Fill your soul with gratitude.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hebu mwambie Mungu mahali ulipo.
Tell God where you are.
He Bwana Yesu, sema mahali ulipo mpendwa.
Say, Jesus, speak where you are, beloved.
Jaza moyo wangu na shukurani.
Fill my heart with gratitude.
Rudia tena, e Yesu,
Say, Jesus,
jaza moyo wangu na shukurani.
fill my heart with gratitude.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapana kumzoea Mungu.
Don't get familiar with God.
Hata hivyo hivyo ndugu yako aliyekusaidia,
Even your neighbor who helped you.
hapana kuzoea.
Don't get too used to them.
Usichukue kwamba ni kitu ulistahili. Hapana.
And don't take it for granted as something you deserved.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hivyo hivyo usizoee ndugu yako alikusaidia, rafiki yako alikusaidia, alikupeleka kazini, alikusaidia chumvi.
Don't get so used to your friend who helped you with things.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usizoelee, sio haki yako.
Don't get so used to it. It's not your right.
Mshukuru.
Give gratitude to God.
Haleluya. Mshukuru.
Give them thanks.
Muoneshe mema.
Show them goodness.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu anapenda tujaze mioyo na shukurani.
Our God wants us to fill our hearts with gratitude.
Haleluya. Kuna mama moja katikati yenu, ndugu wapendwa, nikisema siwezi kumshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mama nitakuwa muongo.
There's a woman amongst you. If I say I can't give God because of this woman, I'll be lying.
Kuna nguo nyingi ambazo nimevaa mimi.
There's many clothes that I wear.
Unaniona nakuya madhabahuni napendeza.
You see me on the altar.
Ule mama ananunua kama ashakajua na nani yangu mimi sijui.
This woman, she even knows my size. I don't know.
Anakuja tu ananiletea.
She would just bring it to me.
Kuna wakati hata njaa anakuja tu ananiletea.
There are times even in hunger, she brings me food.
Mimi nashangaa.
And I'm always amazed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama huyo mama iko mahali hapa sitamtaja.
If this woman is in this place, may God bless you and your children.
Mungu ambariki maradufu na kizazi chake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Maana amevika utupu wa Yesu Kristo.
Because she is dressed in the fullness of Christ.
Maana nasimama hapa niko kinywa cha Yesu Kristo.
Because I stand here as the mouth of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu amkubariki mama ambaye unayejua kuvika mchungaji wako.
May God bless you who knows to dress your pastor.
Maana wengine hapa hata nyumba ya mchungaji hawajui.
Because there are others who don't even know the house of the pastor.
Bwana Yesu aturumie.
May God show mercy.
Bwana Yesu aturumie.
May God have mercy.
Tujaze mioyo na shukurani badala ya kulaumu.
Let's fill our hearts with gratitude instead of complaints.
Kuongoza nyinyi sio jambo rahisi wapendwa.
Leading is not easy, beloved.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna wakati hatulale tunakesha.
There are times we stay up, we don't sleep, praying for you.
Tuko tunawaombea. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sio jambo rahisi.
It's not easy.
Unaweza kunilaumu kusema kwamba sisi hakutuongoza vizuri.
You can complain and say she's not leading well.
Lakini tunaweza kukupatia mwezi mmoja unasema oh we.
But we'll give you 1 month and you say no.
Oh we. Kazi haina na fimbo, haina na prison.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Serikali ina prison, mtu akifanya makosa utamtupa mprizo.
The government has jails people somebody can throw them in prison, but now we don't have prison.
Sasa hii haina na prison. Haina na fimbo, fimbo yetu ni Yesu Kristo.
But it is only Jesus Christ.
Tunaenda tu ni kuanguka tu kwa Yesu.
We just go and fall to Jesus and say, Father, forgive them.
Kusema Baba uwasamehe. Baba uwasaidie tena.
Father, help them again.
Kwa hiyo tunaomba kujaza mioyo na shukurani.
Therefore, we ask you to fill your heart with gratitude.
Tujaze mioyo na shukurani.
Fill our hearts with gratitude.
Kuandaa mambo, kuandaa hii yote tunafundisha hapa kwa mwaka mzima, mwezi kuja, sio jambo rahisi.
In preparing everything we teach the year, month by month, it is not easy.
Sio jambo rahisi.
It's not easy.
Tunatumika na akili.
We work with our minds.
Tunatumika na energy ya mwili.
And we work with a lot of energy.
Kuna wakati unasikia mwili haviendeki.
And a lot of times you feel your body not feeling well.
Lazima kupatikane mtu wa kuwa na shukuru.
There must be one with gratitude.
Mungu atupatie mioyo ya shukurani.
May God give us the heart of gratitude.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tukiwa na mioyo ya shukurani kanisa, watu watajaa hapa 2026 na tutatafuta viti vingine tutaongeza hapa.
If we have a heart of gratitude, church, many people will fill this place and will find chairs to add.
Hii ni ujumbe, jaza nafsi yako na shukurani.
This is a message. Fill your soul with gratitude.
Mshukuru Mungu hata kwa kile kidogo.
Show gratitude to God even for the little.
Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru Mungu kwa watumishi wa Mungu anakuletea.
Thank God even for the servants he brought.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mshukuru Mungu.
Thank God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua watoto wanakuwa na tabia kusema kwamba
You know, children have the behavior to say that house is a good house, that house.
ile nyumba ile njo nyumba ya mzuri ile, niliona fulani kule iko bien kabisa.
I saw that person there. They're very good.
Alafu akiposte picha kumtandao unaona kama pale njo wako perfect.
And if they post something on social media, you see that that person is perfect.
Lakini sasa ingia katika ile nyumba utajua inatoboka hapa, inatoboka hapa.
But the minute you try to enter that house, you will know where the holes are. You will know where the holes are.
Lakini watoto wale wanavumilia pale.
But children are staying there.
Shukurani inaleta uvumilivu.
Gratitude brings endurance.
Shukurani ni upendo wa Mungu.
Gratitude is the love of God.
Shukurani inaleta msamaha na kuchukuliana mizigo kanisa.
Gratitude brings forgiveness and carrying each other's burdens, church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Inafufua moyo.
It revives the heart.
Hata uliokuwa umevunjika, hata watu ulikutana nao wakakuvunja moyo,
Even if you are broken, even if the people you met broke your heart, because of gratitude,
kwa ajili ya shukurani unakwenda kufufua moyo wako.
your heart will be revived.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Ya tatu na njo ya mwisho,
Thirdly and lastly, gratitude
shukurani inajaza baraka kwa utele.
multiplies blessings.
Inajaza baraka kwa utele.
It multiplies blessings.
Haleluya. Mathayo 14:19.
Matthew 14:19
Hapa kuna habari ya mikate mitano na samaki wawili.
is the story of the 5 loaves and 2 fish.
Yesu alipoona umati wa watu unakuja mfuata, umati wa watu unamfuata, hauna na chakula, lakini kulikuwa watu tu walikuwa na samaki tu kama ni mbili na mikate kama ni mitano.
When Jesus saw the many people following him, the thousands of people following him, and there was no food, but there were only two fish and 5 loaves of bread.
Yesu alichukua yale mikate akashukuru.
Jesus took that bread. He gave thanks. When he gave thanks,
Aliposhukuru, ile samaki na mikate ikaongezeka.
the fish and the bread multiplied.
Haleluya, ikaongezeka.
Amen. It multiplied.
Na ilipoongezeka, watu walikula, watu wakashiba, na vitunga 12 vikabaki vya mabaki.
And when it multiplied, people ate and were full. And other baskets of food were left behind.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba
The Bible says
watu 5,000, na hao watu 5,000 hawa ilikuwa ni hesabu tu ya wanaume.
that 5,000 people, and that was just the count of men,
Watoto na wamama hawakutajwa.
not counting women and children.
Ina maana ilikuwa ni zaidi.
It means that it was more than this.
Walikula samaki 2 na mikate 5.
They ate from the 2 fish and 5 loaves.
Haleluya.
Amen.
Juu ya shukurani.
Because of gratitude.
Juu ya shukurani.
Because of gratitude.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Shukurani inakwenda kuongeza.
Gratitude multiplies.
Hata kitu ni kidogo, unapomshukuru Mungu, Mungu anakwenda kukimultiply, anakwenda kukiongeza, kwa sababu ulikwenda kumshukuru.
Even when something is small, when you give gratitude, God multiplies it. God increases it. Because you gave thanks.
Achana na mambo ya kulalamika lalamika.
Stop complaining.
Haleluya.
Amen.
Wamama oye. Wamama oye. Wamama njo wanakuwaka na tabia ya kulalamika.
The women are typically the ones that are complaining.
Haleluya. Kama mnyumba hamuna kitu,
If the house doesn't have something, they begin to complain.
anaendelea kulalamika tu. Sasa huyu unalalamikia atakusaidia nini?
The one you're complaining to, how will they help you?
Hata kusaidia kitu.
Won't help you with anything.
Kwa taarifa yako tena ataenda na kucheka.
And in other words, they'll laugh at you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndio wanasemaka ni watu ya Mungu.
They say this, the ones they say they're people of God, they don't have salt in their house.
Ona anakosa hata chumvi munyumba. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Kwa hiyo acha kulalamika.
Therefore, stop complaining.
Kulalamika ni kuleta njala munyumba.
Complaining is bringing hunger to the house.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kupeleka hitaji kwa mtu, lakini hapana kulalamika.
You can take a request to someone, but don't complain.
Kuna kupeleka hitaji kwa mtu na kulalamika.
There is bringing a request and complaining.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kakitu ni kadogo, mshukuru Mungu.
Even if something is small, give gratitude.
Kwa ndugu zetu wanatufuatilia mtandaoni.
For those who are following us.
Haleluya.
Amen.
Kwa ndugu zetu waliokuwa Afrika, wamekwisha kutupanga majina huku, kusikia kwamba sema sisi ndio tuko ngazi zao huku.
Those in Africa, they've even given us names, saying that we are of their right there.
Ukimtumia $100 anakuambia aka Kenya nipatia.
If you send them money, they say, this little money you sent me.
Shukuru Mungu mpendwa, kwa sababu hata na hiyo nayo haukuitumikia.
Give gratitude because you didn't work for even that.
Haleluya.
Amen.
Maana unaposhukuru kwa madogo na utashukuru kwa vikubwa.
Because when you show gratitude for the little, you will give gratitude for the much.
Haleluya. Na ukishukuru kwa vidogo, Mungu anakwenda kukuongezea.
Amen. When you show gratitude even for the small, God will increase.
Mungu anatumika na watu.
God works with people.
Yule uliyemshukuru, siku ingine ukikuwa na shida utampigia, atakupatia kwa urahisi kwa sababu ulishukuru.
The one you gave gratitude. When you have trouble, you'll call them, and they will give you easily because you showed gratitude.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio kusema kwamba sema ananitumia tu ka $20, kasa $100 tu ndio pesa alinitumia.
It's not saying they just sent me $20, just 100.
Wako nalalia pesa.
That's all they sent me.
Ndugu mpendwa, ukijua kazi ziko hapa Marekani, usipotumika na usile hapa, njoo hapa Marekani.
Beloved, if you know the work in America, if you don't work, you don't eat.
Kama mtu anakusaidia, shukuru Mungu.
If someone helps you, give gratitude.
Haleluya.
Amen.
Shukuru Mungu, maana sio haki yako.
Give gratitude because it wasn't your right.
Haleluya.
Amen.
Sio haki yako, lakini Mungu amekusaidia kupitia yule anayekusaidia.
It was not your right. But God has helped you. Through that person who helped you.
Lazima mshukuru Mungu na mshukuru anayekusaidia.
You must give gratitude to God and the one who gave you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Ndugu mpendwa,
Beloved,
jaza moyo wako na shukurani
fill your soul with gratitude
kwa madogo, kwa mazuri, mshukuru Mungu.
for the small, for the much. Give thanks to God.
Unapomshukuru Mungu,
When you give thanks to God,
unatangaza upendo, uaminifu na baraka.
you proclaim love, faithfulness, and blessings, even to your wife,
Hata kwa mke wako, hata kwa mume wako, mshukuru.
to your husband. Give them thanks.
Shukuru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shukuru mke wako, shukuru mume wako, shukuru watoto wako, shukuru mzazi wako, waambie tu asante.
Show gratitude to your wife, your husband. Give thanks to your children, your parents. Just tell them thank you.
Haleluya.
Amen.
Unajenga mawasiliano tayari.
You're building good relationship.
Haleluya.
Amen.
Tusikuwe na tabia za kulaumu laumu.
Let's not always complain, but let's fill our hearts with thanksgiving.
Tujaze mioyo yetu na shukurani. Ndiyo ushuhuda wetu.
That is our testimony.
Na Mungu atubariki.
And may God bless us.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo